Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hawa mahasimu wa ZARI wawili wamekutana.
Yeah, wamekutana, wanasaidiana kushare mawazo, wanasapotiana kwa sababu wote ni marafiki wa Hamisa. Kwa hiyo manake alichokifanya Mange Kimambi, Karima Story imebidi amsapoti kwamba ulichokifanya, ulichokiongea kina mashiko. Kwa hiyo wanasapotiana kwa sababu wote ni timu moja, wako pande moja na wote wanamshambulia ZARI the Boss kabisa.
Kina mashiko. Na wote wanamshambulia ZARI the Boss Lady. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Mange Kimambi aliweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenye akaunti yake ya Instagram, nadhani pale asubuhi tumekuletea. Labda kwa wale ambao hujasikia tukusomee tu kwa haraka haraka, alafu tu tuangalie ni kitu gani ambacho Karima Story kakisema. Mange Kimambi amesema kwamba jamani, mbona hamkuniambia kwamba shogangu kaja? Yaani manake sasa Mange Kimambi alikuwa hana taarifa kwamba ZARI the Boss Lady katua Bongo.
Yupo Tanzania.
Ndio maana akasema kwamba jamani, mbona hamkuniambia kwamba shogangu kaja? Haya, asante kwa kutuletea watoto wetu. Anasema wewe kwamba na wewe ni zamu yako sasa hivi ya kujidai na bwana. Anasema sasa mume wako King Bae si roho yake na muuma sana. Wewe si mke wa mtu wewe. Wewe si uliolewa kabisa mpaka ndugu zako na marafiki zako wakawa wanakupongeza kwa ndoa. Wewe si uliolewa Mandela Day mwaka jana wewe. Mambo gani haya sasa unayafanya mke wa politician, yaani mke wa mwanasiasa? Akasema ila social media hizi jamani, yaani kumbe mtu mwenyewe ni mnene hivi. Ila akipiga picha akaposti huwezi jua. Anasema ila huyu bibi sitokaa kumuelewa kabisa. Yaani ana akili za kitoto mno. Anasema kwamba yani shiti zote ambazo alikuwa anazitoa kwa Diamond leo bado kapanda ndege hadi Bongo na kujibebisha. Kweli this woman will never learn. By the way, hakuna co-parenting hapo. Anasema kwamba Dai anamuentertain tu ZARI sababu yuko single, hana mtu wa kupiga naye kiki kama hizi. Anasema ngojeni apate ki girlfriend kingine alafu muone kama atafanya show hizi za cooperating. Anasema na Bitu Kinao. Anasema atasahaulika upya. Bitu Kinao ana raha wiki hii jamani, yani atanenepa kilo 10 zingine. Anasema maana raha ya maisha yake ni makamera kama hivyo. Yani sidhani kama kuna kitu alimisi kwa Diamond kama hizi kiki. Anasema ila akitembea na Diamond wanaonekana kama mtu na shangazi yake. Diamond anaonekana ni mdogo, yani kiduchu, ila Bitu Kinao sasa. Wow.
Anaonekana umeenda.
Sasa baada ya kuandika hivyo, Karima Story akaja kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika kwamba dada wa taifa kaongea. Dada wa taifa kaongea. Mnakumbuka ZARI the Boss Lady alivyoteseka kipindi kaachwa na Diamond? Yaani alijivalisha pete wakampongeza kwamba kachumbiwa. Mara anasema mimi ni mke wa mwanasiasa mkubwa South Africa, King Bae bla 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 bla. Anasema leo kafia tena kwamba leo kafia tena Madare. Aibu lakini mtu mzima.
Da, mambo mazito sana. Kwa hiyo amemsupport, mnakumbuka Na yeah.
Mnakumbuka kipindi kila ambapo Diamond anamuacha. Hapo ndo amekosea.
Hapo ndo kakosea yeye.
Hapo kakosea.
Hapo ZARI na ZARI alisepa.
ZARI alisepa.
Alikula kona na baadaye zikaanza kusambaza mtandaoni ana mtu mwingine, watu wasema ni akasema ni mwanasiasa, ni mtu mkubwa, hataki kumuonyesha kwa sababu ni kama mwanasiasa afu tena unamtangaza mtandaoni inakuwa hai make sense.
Ya, alisema kwamba yeye bwana ambaye anaye.
Kwa hiyo anaye
Manake hapaswi kabisa kuonekana leo yuko kwenye social media, kesho yupo kazini anahudumia watu. Unaona? Sasa Karima Story bwana, baada ya kumsapoti Mange Kimambi, hapa naona comment za watu hapa ni nyingi mno. Huyu hapa Zarination anasema kwamba kuwaleta watoto kwa baba yao aibu gani mmeanza tena kutwist story. Anasema kwamba kuwaleta watoto kwa baba yao ni aibu gani mmeanza kutwist story nyie? Mnaona aibu, hamuamini mnachokiona. Huyu dada yako aliyekosa nyama, manake sasa anamwambia Karima Story
anaambiwa afikishe ujumbe kwa Mange Kimambi.
kwamba huyo dada yako aliyekosa nyama, si alisema ZARI hawezi kukanyaga Tanzania tena? Tulieni dawa iwaingie. Vipi shogako wa hey hey man? Anasema kwamba happy birthday, sisi tunapenda sana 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 sana. Anasema anaendeleaje huko, ila Nawaonea huruma sana, aibu zenu mchana kope. Wewe ana maana gani kusema kwamba hivi?
Hiyo ilikuwa ni message ya Hamisa Mobetto kwenda kwa mama mkwe siku yake anazaliwa, alisema kwamba hey mom,
Kwamba hey mom, happy birthday.
Sisi tunakupenda sana sana sana.
Anaendeleaje?
Anaendeleaje huko?
Okay.
Kwa hiyo hii hapa ni timu ZARI amesimama kuwawakilisha na anamuuliza vipi shoga yako huko anaendeleaje sasa hivi?
Nake sasa Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto. Watu ni moto.
Aisee, kazi ipo.
Hii timu ni hatari sana.
Kazi ipo.
Ndo kumekucha.
Kwa huyu hapa anasema kwamba safi sana ZARI Nation, mwambie huyo mkosa nyama Mange Kimambi na Kalima Story limewashuka usingizini mchana kope. Kuna sasa kwamba huyu naye ana wivu na ZARI, hamuwezi hata mumwezi hata robo.
Mtamfanyeje?
Kwamba Mange Kimambi ana wivu na ZARI, so hamumwezi hata robo. Kwa sasa kwamba kuelewana na baba mzazi, kwamba kuelewana na baba mzazi mwenza ni raha mno.
Sawa sawa.
Kwamba kuelewana na baba mzazi mwenza ni raha mno. Kwa sasa kwamba mtaharisha sana tu. Anasema mpaka ZARI aje kuondoka hapa, basi mtakuwa mmeshakoma. Dawa itakuwa imeshawaingia vizuri, dozi itakuwa nadhani imewatosha. Kwa sasa kwamba muulize mbona siku hizi aongelei serikali kama ambavyo alikuwa anaongelea mwanzo.
Nani huyo anaambiwa? Mange Kimambi.
Mbona sasa aongelei serikali?
Ameshaamua kuacha.
Kwa sasa kwamba kwa nini anasema kwamba kwani mwanaume aliye naye si babu yake? Mbona hatusemi atuache fyo? Okay, anasema kwamba Kwani mwanaume aliye naye si babu yake?
Mange Kimambi.
Mbona hatusemi atuache fyo?
Kwa Mange Kimambi ana mwanaume ambaye ni umri umeenda.
Umri umeenda sijui babu yake.
Watu wana mambo.
Kwa sasa kwamba naona ZARI kuja Bongo limewachoma sana. Yaani mwenzenu wala hajari kwa zikapokelewa vizuri. Hata hivyo zile huwa ni kiki tu za mitandaoni kama ambavyo unafanya wewe Kalima Story. Mbona unateseka hivyo? Akasema Bongo nyoso raha mno.
Karibu Bongo upate burudani.
Sasa kwamba angeachana tu na maisha ya ZARI, yani huyo Mange Kimambi. Kwamba anasema kwamba hayamuhusu kabisa na hilo wigi lake tumelichoka. Sema hatuna jinsi, tunaogopwa kuchambwa. Anasema kwamba hakilivui, yani maana yake hilo wigi sasa.
Hilo wigi alitoa
kwamba hakilivui, na hisi litakuwa linanuka ubongo.
Watu wana mambo.
Sasa kwamba kuna jipya, nyie tesekeni tu, lakini ndo hivyo, ZARI ni mama lao.
Kiboko yao.
Sasa kwamba poleni sana, mbona Hamisa amewahi kupata hata mcheza basketball? Kwamba poleni sana, mbona Hamisa hajawahi kupata hata mcheza basketball wa Marekani, lakini bado anaforce mapenzi kwa Diamond awe wake, akae tulie, akae kimya kabisa. Kwa sasa kwamba kwani Mange Kimambi ni nani jamani? Kwa sasa kwamba sasa wakimsimamisha Mange Kimambi na ZARI, unaenda kukimbilia yupi? Jamani, hebu acheni maneno maneno yenu.
Kwamba unamsimamisha ZARI hapo, afu utakuwa uende mgongoni kwake ukajipange mstari. Utaenda wapi?
Unamkimbilia nani? Kwa sasa kwamba kwani yeye ni nani? Wivu tu unawasumbua. Kwa sasa kwamba huyu Mange Kimavi, kama ambavyo ZARI aga anawaita, anasema kwamba watu wananona mwili, yeye anakonda. Kuna chochote kwamba kuna chochote yeye huposti isipokuwa ZARI tu. Anasema kwamba akafie huko. Kuna mnasema kwamba yeye Mange Kimambi na muuma nini sasa? Kwa sababu kwamba litawachoma mno. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe kinachokuumiza kichwa ni kipi? Mbona unapenda kufuatilia mtu aliyekuzidi kila kitu? Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.